Nani kakupa hiyo nafasi? Nilitegemea nitakaporudi hapa nyumbani sikukuti. Ni nani amekuruhusu kukaa na watoto wangu? Na ni nani aliyekuruhusu kuchezea kichwa au nywele za mtoto wangu?
Mama, huyu ni dada yetu. Mpende kama anavyotupenda sisi.
Rahma.
Mama, hivi unajua kama yeye amenisaidia mahesabu hii shuleni mimi mpaka nimefaulu?
Sabla, ushaanza kuharibu akili watoto wangu, kuwaroga ili wakuone wewe ni dada bora, si ndio? Eh? Wasisikilize kitu ninachokiongea mimi. Rahma, hebu chukua mabegi upeleke ndani. Sabla. Surprise, baby.
Ah. Juliet mke wangu. Unajua umeniweka sana Kariakoo?
Ah, baby. Unajua, najua umechukia sana lakini usikasirike kwa sababu kipindi niko kwenye gari simu yangu ilizima chaji. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nika request nikaja nyumbani baby.
Umerequest vipi wakati simu haina chaji na mdanganya?
Nilimwomba mtu alinifanyia mpango kwa sababu nimeona nisikusumbue sana, afu isitoshe upo kazini. Baby.
Tulipanga tunakutana Kariakoo. Nipo kazini vipi Juliet?
Baby, naomba nielewe. Usinifikirie vibaya mwanangu.
Ah, no, kuwa makini bwana.
Basi niache.
Na mnapiga story gani?
Amna, mimi nimefika nikakuta anacheza na watoto, basi na mimi nikafika. Kama ongea naye, hamna stori nyingine inayoendelea. Kwani vipi mume wangu?
Hamna tabu.
Aha.
Ah, aina za story naongea nini mamako?
Hapana baba. Hamna, tulikuwa tunaongea tu.
Baby.
Yes.
Kwani kuna nini?
Njoo ndani, hamna tatizo mke wangu.
Yaani ukimaliza kufumua hapa na kusuka, alafu kuna ile kazi ya jana niliyokupa. Inabidi uimalizie leo, sawa?
Lakini mama, bado na nguo zile nilizoroweka.
Bado hujazifua?
Ndiyo mama.
Basi utazifua usijali. Ila leo kuna kitu nataka ukifanye kizuri.
Sawa.
Sawa?
Sawa mama.
Unaitikia tu kizuri, unajua kazi kitu gani?
Sasa sijajua. Kwa sababu mama utanipa kitu kibaya sana.
Na mtoto wangu wa kiume yupo huko anasoma chuo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lusambo.
Hey, kaka Lusambo.
Eh, yupo na kaka yako. Kwa hiyo leo ndo anarudi. Inabidi muandalie chakula kitamu ambacho anakipenda. Kwambia utaenda sokoni utatafuta vitu utakuja kupika.
Ah, mama nimekuelewa.
Haya mwanangu, usijali. Ila nina usingizi.
Sio kalale mama.
Nikimaliza kukusuka wewe unaendelea na kazi, mimi nalala.
Sawa mama.
Karibu. Karibu. Wow, kaka.
Wewe.
Eh?
Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba siku.
Nzuri.
Uko poa?
Eh.
Ndio umekuwa hivi?
Eh.
Mbona uko peke yako? Wengine wako wapi?
Dada yuko huko nyuma huko anapika.
Dada gani tena?
Dada wa kazi.
Dada wa kazi? Mama.
Mama yuko ndani.
Sasa sikia. Kamwite mama. Mwambie kuna mgeni, sawa?
Hapo ndani.
Usinitaje, wewe kamwambie tu kuna mgeni. Kamwite. Sawa? Ah, kama kawaida yako simu mdogo wangu, simu muda wote. Hujaacha tu simu.
Nanukia huku nani tena wewe? Mimi nikajua uko jikoni, maana mama jikoni ujambo. Za siku.
Salama. Habari za chuo?
Nashukuru Mungu. Japo sasa nilivyokonda.
Mwili wako ni ule wa siku zote. Umekonda wapi? Mwili wako ule ule mwanangu. Umekonda na nini?
Namuona mdogo wangu kakua.
Kusoma anasoma. Kwa nini asisome? Yaani ndugu yako simu ndo mwalimu wake na simu hiyo ndo masomo yake.
Alafu mimi nikajua upo huko jikoni. Maana jikoni nasikia kuna vitu vinanukia. Wewe sina kujua mama ukikaa jikoni. Yaani ukikaa jikoni huko. Na anapika nani sasa?
Yupo mjakazi anatusaidia kazi.
Msaidizi gani?
Nimetafuta dada wa kazi atusaidie. Oh. Si unajua dada yako alivyokuwa mvivu? Kila siku mama naomba tutafutie msichana wa kazi. Nimemletea sasa.
Ndio maana nimeshangaa nikute nyumba safi hivi.
Ndio yeye yupo anatusaidia saidia tu hapa.
Baba.
Babako yupo ile yupo kazini.
Nimkute mdau nyumbani.
Ndio hapo. Si unajua maisha ya sasa hivi.
Lazima apambane watoto wake tusome bana.
Sasa nafikiri akae nyumbani maisha ya sasa hivi.
Lakini maisha mengine yanaenda jana.
Aisee, tunaendelea vizuri kama unavyotuona. Sijajua wewe.
Mimi namshukuru Mungu.
Sure wanasema.
Alhamdulillah.
Mungu mwema.
Mungu mwema.
Karibu sana.
Asante. Mama, mimi nadhani tutaongea baadaye. Unajua nimechoka sana. Si unajua safari eh?
Naijua umechoka sana.
Na mimi unajua sipendi kukaa na jasho mamangu.
Nakujuaga wewe. Nakufahamu mwanangu.
Sasa kuna kitu nimemiss sana. Otea nini?
Wewe umependa chakula kitamu unachokipenda.
Nimemiss chumba changu. Kipo. Nimemiss chumba changu.
Subiri. Chumba chako au chumba chetu?
Kile changu.
Wewe ulikuwa huko chumba cha kwako.
Baadaye. Ngoja nikaoge.
Haya mwanangu. Hey, sababu hapa nikuonyeshe. Bila taarifa. Ngoja nimwambie dada muandalie mwanangu naipenda. Dada.
Wewe unaendeleaje?
Salama baba.
Uko salama?
Ndio.
Sabri. Wakati tunakula pale jana ulikuwa unamwangalia sana mwanangu Lusambo.
Baba, mimi nikamwangalia kaka Lusambo mimi. Chei.
Kwa mimi nakusingizia.
Mimi sijamwangalia kaka Lusambo.
Wakati ulikuwa unamwangalia bwana ulikuwa unamfanya fanya hivi, unamfanya hivi.
Mimi baba. Chei, chei. Kamlebwe kaka Lusambo mimi.
Kwa mimi sijakuona, nakusingizia.
Baba, mimi sijamwangalia kabisa kaka Lusambo.
Sasa sikiliza. From now, kuanzia sasa hivi, wewe inabidi tutengeneze mazingira utembee na mtoto wangu Lusambo.
Baba, mimi katembea kaka Lusambo. Siwezi. Siwezi baba.
Nisikilize. Na maana yangu ninavyokuambia hivyo. Wewe umegoma kutoa hiyo mimba? Nyumbani kwenu kuna matatizo wewe, mamako si anaumwa wewe. Mimi niendelee kuwapa msaada kule kwa mama yako. Niendelee kukupa msaada na wewe uendelee kubaki hapa. Inabidi wewe utembee na Lusambo. Umenielewa? Ili kuficha aibu yangu mimi. Kuniblock mimi, kunikinga mimi. Sijui umenielewa? Na niendelee kukusaidia. Kwa hiyo ndio niendelee kuwasaidia, na wewe mwenyewe endelee kukusaidia. Inabidi hichi kitu ukifanye. Hakikisha hili linafanyika.
Ili mimi niheshimu sana kaka Lusambo.
Ile salama yako.
Namuheshimu. Tunaheshimiana.
Kwa sababu kama yoyote ungekuwa uyatake ungelitoa ile mimba lako wewe. Unakaa unang'ang'ania una mimba, alafu mimi nakujengea mazingira mazuri niendelee kukusaidia, wewe utaki. Unang'ang'ania tu kukaa na mimba na vitu vingine vya kuelekeza unajifanya utaki. Wewe una akili kweli wewe? Mama yako si anaumwa?
Unataka mamako afe? Unataka mamako afe nyumbani? Sasa fuata sharti nalokupa mimi. Utembee na mwanangu Lusambo. Short and clear. Nifanyie kazi nifikirie hilo. Sawa?
Kwa hiyo baby, ina maana unamaanisha tuwaunganishe ili waoane?
Yes, kwa sababu gani nakwambia hivyo mke wangu? Lusambo ameshakuwa mkubwa. Kuna vitu vingine havina haja ya kuficha. Point mimi nafikiri kubwa hapa. Mimi nitaongea na mwanangu Lusambo na wewe ongea na Sabra. Fanyie connection.
Lakini mume wangu, mbona ghafla hivyo? Alafu isitoshe ulikuwa umpendi Sabra. Why leo unasema tuwaunganishe wakae pamoja?
Mke wangu, unajua mimi nilipitia upolisi eh? Yes. Wakati mimi kabla sijaingia chuo nilipitia upolisi, sema baadaye nikaacha tu ile kazi. Kwa hiyo na uwezo wa kupeleleza. Kile kipindi ambacho tulikuwa tunamtuhumu Sabra kwa ajili ya mambo yale ya ilizi yale, nilikuja mimi nilifanya uchunguzi wa kina sana bila wewe kujua. Amini kwamba nikagundua Sabra ni binti mmoja smart girl.
Ukagundua nini?
Hana shida yoyote. Amini ninachokuambia mke wangu.
Ni kweli?
Yes. Kwa hiyo ndani ya jambo hili tuhakikishe iwe siri sasa ya kwetu watu wanne sisi, kati ya mimi na wewe na mtoto wetu na yeye dada. Sawa? Watoto wasije wakapata picha yoyote ile mbaya.
Ni kweli.
Yes.
Lakini unajua Lusambo na Sabra ni kama familia hivi. Hivi tutaruhusuje hicho kitu kifanyike au kikaendelea?
Kweli. Inawezekana, kwani isiwezekane bwana? Sisi ni watu wazima bwana.
Wewe sema, sio kabila moja na sio ndugu yetu. Jibu hivyo.
Juliet,
Be.
kwa connection na mambo hayo yanawezekana. Sisi ni watu wazima. Lazima tuhakikishe Lusambo anatembea na Sabra. Short and clear.
Ndi? Sawa baby, tutaifanya hiyo kazi, usijali mume wangu. Si unajua unachokiongea mimi napenda kukisikiliza sana.
Sawa. Yes.
Nisipokusikiliza wewe
Utamsikiliza nani?
hapo sasa.
Usiponisikiliza utanielewa vipi?
Wow.
Nakupenda mke wangu, nakupenda pia.
Nakupenda. Tulale basi.
Mama.
Sasa wewe hapo unabonyeza wapi? Nabonyeza hapa. Halafu sehemu nyingine wapi?
Hapa.
Halafu
Unakuja hapa.
nikifanya hivi na mimi nashinda.
Hapana.
Hii. Kwa hiyo nakosea.
Ndiyo.
Hey. Hey, wow mama.
Mami.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wow mwanangu. I miss you too my dear. Oh. Kweli? Naona uko na dada unacheza cheza. Nakupenda. Asante. Sasa nenda ndani. Nafikiri ni muda wa kupumzika sasa, sawa? Aenda kupumzika. Nenda naye. Unataka uiache? Haya. Niambie mami, uko poa?
Niko salama mama.
Hebu nipatie mzigo wangu kwanza.
Uko poa lakini?
Uko salama mama.
Naona mnafundishana kucheza game. Unaweza?
Mama ndio.
Ushaanza. Alafu wewe Sabra. Hivi Lusambo yupo?
Alikuwepo ndani lakini atakuwa ametoka.
Vizuri. Sabra.
Ndio.
Unajua nakupenda sana.
Asante sana.
Tena sana kwa sababu najua hapo mwanzo kulitokea vitu ambavyo sivyo, ila kwa sasa tuviache tuangalie hivi vya mbele. Sabra. Yaani napenda sana endapo utakubali kuolewa na mtoto wangu.